Ebana, mambo vipi? Hussein Salumu hapa nahodha wako katika siku ya leo. Ni siku nyingine tena tunakutana wana Simba kujadili maswala yetu kivyetu vyetu. Leo mada kuu mezani tutakuwa tukiwasilisha hapa ni nani mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama kulingana na sintofahamu ambazo zinaendelea katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Tutakuja kuangalia ni nani atakuwa ni mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu. Bwana Dullah ataweza kutupitisha ni nani atakuwa anahisi ni nani atakuwa mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama. Kama ilivyo kawaida, atakupa utaratibu pia wa kujiunga na group la WhatsApp ambalo linakutanisha wanasimba. Katika platform hii mtaweza kuchat na kujadili masuala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club. Tupo na Bwana Dullah, atatoa utaratibu jinsi gani ya kufanya, lakini pia atakuja kwenye mada kuu ya leo ambayo ni nani anahisi atakuwa mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Okay, Bwana Dullah, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Bila shaka uko vizuri kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh kabisa ya.
Tupo taratibu wa kujiunga na group la WhatsApp.
Of course utaratibu ni very simple. Cha kufanya tu ni kwamba nitafute kwa namba 0626629644. Ukishatuma message kwenye hii namba, obvious mimi nikiiona nitaweza kukupa utaratibu jinsi gani ya kuweza kujiunga kwenye group. Kama utaona huu utaratibu ni favorable kwako, basi tutakuadd kwenye group. Of course namba ipo chini hapo kwa mtu ambaye atakuwa interested kutaka kuungwa kwenye group la mashabiki wa Simba. Kuna mashabiki kutoka maeneo mbalimbali, Marekani, South Africa, Uganda, Kenya, wapi, tutakutana pale kwa ajili ya kujadili kuhusiana na Simba yetu ya.
Naam, sahihi kabisa, amekuelewa. Sasa Bwana Dullah, tuje katika mada kuu ya leo. Ni nani ambaye unahisi atakuwa mbadala sahihi wa Triple C Clatous Chota Chama baada ya sintofahamu ambazo zinaendelea katika klabu yetu ya Simba Sports Club?
Of course Chama kwanza, kama Chama ni mchezaji mkubwa, jambo la kwanza, ambaye amefanya makubwa sana akiwa na klabu ya Simba Sports Club, na ndio maana kila inapofika kipindi chake cha usajili unaona kunakuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa, mara Chama anaenda Yanga, mara Chama anaenda wapi na nini, kutokana na ile quality ambayo ameionyesha akiwa na kikosi cha Simba, lakini vile vile mambo ambayo amefanya akiwa na Simba ikiwemo kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, kuipeleka Simba kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza mwaka 2018 19, umeelewa? Na mambo mengi ambayo ameenda kuwa na consistency ya kurudia kile ambacho amekifanya kimepelekea yeye kuweza kuwa na hiyo standard na kutajwa kama miongoni mwa wachezaji bora zaidi kuwahi kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tafsiri yake ni kwamba mbadala wake lazima uwe na quality. Sio unanipata? Yaani kwamba usiwe mchezaji wa kubahatisha kwamba ngoja tumweke huyu tuangalie, ngoja tumweke huyu tuangalie. No, inatakiwa investment ya kueleweka ya sio chini ya pound 250,000 ili kuweza kupata mbadala sahihi wa mchezaji ambaye atakuja kuwa star greatest wa muda wote kwenye Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Na of course jina la star huyo naye hapa mkononi mwangu.
Ala.
Yeah.
Hebu tueleze, watu wana hamu kumfahamu.
Of course huyu anaitwa Beyat Lekweiri. Nashauri sana Simba wamtizame kwa jicho la tatu. Beyat Lekweiri, timu ya scout pamoja na recruitment team wamwangalie. Ni bwana mdogo, of course ni raia wa Mauritania. Ana umri wa miaka 19 so far mpaka sasa, na anamudu kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kati, lakini pia ukimweka kiungo mshambuliaji wa kulia au kushoto pia anakupa the same quality kutokana na ability yake. Of course ame graduate kwenye kikosi cha FC Nouadhibou na alipandishwa senior team msimu wa 2021 22, na kutokana na jinsi alivyo ni mchezaji mwenye quality kubwa, very very talented. Nafikiri watu wanashindwa kuelewa, very very talented, anatumia mguu wa kushoto, left footer magician. Of course huyu ndo mchezaji ambaye mimi nashauri Simba Sports Club wamsajili.
Kwa nini Simba Sports Club inapaswa kumsajili mchezaji huyu?
Of course swali zuri sana. Kwa nini? Manake sasa hapa tutakuwa tukimwangazia vitu ambavyo anaviofa. Kwanza, jambo la kwanza ni kuhakikishia kitu kimoja. Nyota huyu ndo mchezaji mwenye quality zaidi au ndo mchezaji mwenye kipaji kikubwa zaidi cha soka ambaye anacheza katika ligi ya nchini Mauritania kwa sasa.
Katika ligi ya Mauritania kwa sasa. Na of course hili linadhihirishwa na namna mbalimbali. Of course jambo la kwanza ni kwamba profile yake tu inajieleza, kwa sababu huyu alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliunda kikosi cha Mauritania kilichokuwa chini ya kocha wa zamani wa Simba Didi Gomes da Rosa, kilichocheza michuano ya AFCON mwaka 2022 nchini Cameroon. Aliunda kikosi na of course debut yake aliifanya dhidi ya timu ya taifa ya Eagles of Mali, ambapo alitambulishwa mchezoni dakika ya 62, akichukua nafasi ya Mohamed Suwaid na kucheza kwa dakika hizo kuanzia dakika 62 mpaka kumaliza kwa mchezo. Na of course anakuwa mchezaji wa kwanza au mchezaji mdogo zaidi kwenye AFCON kufanya appearance kwenye senior team ya timu ya taifa ya Mauritania. Katika kipindi kile of course kulikuwa kuna wachezaji wengi wadogo, lakini yeye alikuwa mdogo zaidi, alikuwa na miaka 16 tu na akawa mchezaji mdogo zaidi kwenye tournament ile ya AFCON mwaka 2022 nchini Cameroon. January, ilifanyika mwezi January mwaka 2022 nchini Cameroon. Yeye ndo alikuwa mchezaji mdogo zaidi kuwa na appearance kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania. Kulikuwa kuna mchezaji kama Mohamed Konate Karim, namaanisha kulikuwa kuna mchezaji kama Konate Karim kutoka ASEC Mimosas, alikuwa na miaka 17. Kulikuwa kuna mchezaji of course kama Abdul Fatah Isahaku, anacheza kipindi kile alikuwa anacheza Dreams FC ya nchini Ghana, alikuwa na miaka 17. Sasa hivi nafikiri anacheza Sporting Lisbon ya Ureno. Lakini kulikuwa kuna goalkeeper wa Sierra Leone Ibrahim Asise, naye alikuwa na miaka 17. Wote hawa walikuwa na miaka 17, yeye alikuwa ndo mdogo zaidi akiwa na miaka 16. Na of course alikuwa anacheza katika kikosi cha FC Nouadhibou kwa kipindi kile. Of course performance yake ilimfanya kuingia kwenye orodha ya wachezaji 60 bora katika jarida la Kibritish la The Guardian, lilimweka kama miongoni mwa wachezaji 60 bora ambao wanakuja kwa kasi duniani. Of course kulikuwa kuna nyota wanne tu ambao wanatoka katika bara la Afrika. Alikuwa yeye pamoja na Clinton Duodu wa Ghana ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha Besham United, lakini kulikuwa kuna mwamba anaitwa Yusuf Khalifi of course kutoka nchini Morocco, lakini vile vile bila kumsahau Kaka Sufumba ambaye ni nyota raia wa South Africa. Lakini ukiachana na hawa pia kulikuwa kuna nyota wengine ambao kutoka barani Afrika ambao walikuwa kwenye ile listi ambao ilikuwa ni sambamba na huyu bwana mdogo Bayat Lekweiri, ni pamoja na Arda Güler nchini Uturuki, sasa hivi anacheza katika kikosi cha Real Madrid. Kuna Kenan Yildiz ambayo yupo katika kikosi cha Uturuki ambacho kinacheza michuano ya Euro mwaka 2024 hii nchini Ujerumani. Lakini kuna nyota kama Mathys Tel ambaye yupo katika kikosi cha Bayern Munich pamoja na Vitor Roque ambaye yupo Barcelona. Imagine aliingia kwenye listi ya nyota wakubwa kama hawa akiwa na umri wa miaka 16. Of course kwa sasa nyota huu bado yupo katika kikosi cha FC Douanes, au sio? Na msimu wa 2021-22 aliingia of course kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka akiwa na FC Nouadhibou. Kulikuwa kuna wachezaji wengine ambao amecombine nao kwenye kuwania tuzo hiyo. Of course kulikuwa kuna mwamba anaitwa Mohamed Boy ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha Nouakchott King, lakini kulikuwa kuna wachezaji wawili ambao wanatoka wote kwenye kikosi cha FC Nouadhibou. Of course Abdullah Sheikh pamoja na Mohamed Slim Akbad, wote alikuwa anacheza nao katika kikosi cha FC Nouadhibou, bila kumsahau Ali Budda ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha AC Douanes. Hawa ndo walikuwa wanang'ang'ania nao kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka akiwa na umri wa miaka 20, of course 16. Imagine mchezaji wa aina hii. Umeelewa? Ukiachana na hivyo pia alikuwa katika kikosi cha kocha Samba Gae kilichocheza michuano ya UFOA, michuano ambayo ilifanyika nchini Mauritania mwaka 2022 katika dimba la Shebha Beid nchini mjini Nouakchott, na alikuwa mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri. Of course katika mchezo dhidi ya Sierra Leone kwenye nusu finali aliweza kuchaguliwa kuwa nyota wa mchezo. Of course na picha nimekuwekea hapo, hii ilikuwa ndo katika mchezo huo dhidi ya Sierra Leone alichaguliwa kuwa nyota wa mchezo. Jinsi gani ambavyo amekuwa na performance nzuri akiwa na umri mdogo. Umeelewa? Kwa sasa ana miaka 19. Msimu wa 2022-23 hakufanikiwa sana kucheza soka kwa, of course msimu ule haukuwa mzuri sana kwake kwa sababu alisustain injury ambayo aliipata Oktoba 21, 2022 dhidi ya National Police katika ligi Ligue 1 Mauritania, na ilimweka nje kwa muda mrefu na amekuja kurejea Julai 14, 2023. Kwa hiyo alikosekana kwenye michezo mingi tu ya ligi na kikosi chake cha AS Douanes, na kukipelekea sasa ile kikosi cha AS Douanes kukosa huduma yake na kujikuta wanamaliza nafasi ya 4. Umeona?
Haya, baada ya hapo of course akafanikiwa msimu huu, manake baada ya 2022 23 kukosekana kwenye hii kutokana na majeraha, msimu wa 2023 24 ambao ndio umemalizika, yeye hakupata sasa ile changamoto ya majeraha, ameperform consistent na tumeona quality yake, kwa sababu kwanza ndo mchezaji pekee kwenye ligi kuhit 10 plus goals, 10 plus assist. Manake amecontribute mabao 21, akifunga mabao 10 na assist 11 na kuondoka na award ya best player of the year. Manake MVP kachukua yeye. Na si hivyo tu, of course amekuwa na performance nzuri ambayo imemfanya yeye kupelekea mpaka wale tuseme wadau wa soka nchini Mauritania kulalamika kwamba kwa nini kocha Amir Abdou ambaye ndo anafundisha kikosi cha Mauritania hakumjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania kilichocheza AFCON hii Januari hii nchini Ivory Coast. Kwa nini? Yani walikuwa hawaoni sababu, kwa sababu mchezaji huyu ana talent. Didier Gomes alimweka akiwa na miaka 16 2022, walitegemea kuona consistency yake ya kuitwa kwenye senior level ya national team ikizidi kuonekana pamoja na hizo chaos za media na nini na nini, lakini still bwana mdogo ameweza kuperform katika level hiyo na kuweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Umeelewa? Na sio hivyo tu, ameisaidia timu yake kuweza kumaliza nafasi ya pili. Of course hii timu ni ngeni kwenye ligi, imepanda mwaka 2021, maana msimu wa 2021 22 ndio amepanda ligi kuu. Kwa hiyo bado ngeni. Umeelewa? Lakini ameweza kuifanya iweze kuingia kwenye miongoni mwa timu bora, na of course kushika nafasi ya pili, basi kale wamequalify kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeona? Na yeye kuchaguliwa kuwa MVP maana yake inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa alikuwa na performance nzuri. Umeona? Sasa hii ndio kitu ambacho watu walikuwa na complain. Why, kwa nini hajaitwa kwenye timu ya taifa? Haya, ukija kuangalia the way magoli yake anavyoyafunga. Unajua muda mwingine mtu akikwambia 10 goals, 10 assist, 10 plus assist, unaona vitu vya kawaida, umeona?
Kafungaje fungaje.
Lakini kuna balaa zito anafanya. Of course ukijaribu kuangalia kwa mfano mchezo dhidi ya FC Nouadhibou, kuna mchezo ambao aliweza alifunga bao kali la free kick dhidi ya FC Nouadhibou. Of course nimeweka hapa ili mtu aweze kuliona. Hili bao kwanza lilikuwa ndo bao la tano la mchezo, na of course aliisaidia timu yake kuweza kushinda mabao 6-0. Hili bao hili lilikuwa lina mambo mengi. Kwanza, ushindi huu wa bao 6-0 ni ushindi mkubwa zaidi kwa FC Nouadhibou kuupata msimu huu, alafu namaanisha FC Douanes kuupata msimu huu, lakini vile vile ni ushindi wa kwanza kuupata toka kupanda ligi kuu dhidi ya FC Nouadhibou ambao ni mabingwa mara 7 mfululizo. Na kama haitoshi, hawa FC Nouadhibou walikuwa wameenda michezo 34 pasipo kupoteza. Mchezo huu ndo wanakuja kupoteza kwa humiliation defeat kwa kufungwa mabao 6-0. Jamaa alikuwa na man of the match performance katika mchezo ule. Inakupa picha jinsi gani ambavyo wanaweza kujisumbua ile safu ya ulinzi ambayo imechagua kufanyaje? Kuwa ngumu, kuwa strong. Umeelewa? Ukiachana na hivyo, March mwaka huu, mwezi Machi mwaka huu kulikuwa kuna michuano maalum ilifanyika chini ya umri wa miaka 20 ya kirafiki, yale mataifa ya Kiarabu. Mauritania ilikuwepo pamoja na Egypt, Algeria pamoja na Tunisia. Michuano hii of course ilifanyika nchini Tunisia. Jamaa aliunda kikosi kile. Timu yake ya Mauritania ilicheza michezo mitatu na ilifunga mabao matatu. Mabao yote matatu bwana mdogo huyu ndo alikuwa mfungaji. Alifunga bao dhidi ya Tunisia, alifunga bao dhidi ya Algeria, alifunga bao dhidi ya Egypt. Imagine hizi timu nazozitaja. Timu kubwa chini ya miaka 20 zote zina vipaji, Algeria, Tunisia, Egypt. Amefunga mabao yote matatu. Jambo ambalo lilifanya mpaka wale teammates wake wa AC Douanes alivyorudi sasa kutoka kwenye michuano hiyo Algeria kuja kwenye kikosi chake, walipanga mstari wa gwaride la kumpigia makofi ya heshima kutokana na jambo ambalo walifanya kwenye michuano ile. Akiwa na miaka 19 bwana mdogo huyu anategemewa kwenye under 20. Umeelewa? Anategemewa kwenye timu yake ya AC Douanes. Lakini ukiachana hivyo, angalia bao ambao walifunga dhidi ya Tunisia. Of course tizama jinsi ambavyo wameweza kuwatoka hawa walinzi watano ambao walikuwa wanamzongazonga asiweze kucheza huu mpira, akafanikiwa kudribble, kuwavuka na kuweza kuingia kwenye score sheet akiwa na ability yake ya kuscore na kuweza kufunga. Jamaa anafunga mabao ya kila aina.
Of course ukijaribu kuangalia hata mfano mipira ya vichwa ana uwezo wa kufunga. Chama si mfungaji wa mipira ya vichwa. Lakini bwana mdogo huyu licha ya ufundi wake, left footer magician mwingine huyu, lakini ana uwezo mzuri sana wa kustrike mipira ya vichwa. Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya AC Gedram katika Ligue 1 nchini Mauritania aliweza kufunga of course bao la kichwa, na mechi of course ikamalizika hivyo hivyo kwa bao 1-0, na nimetoka kuelezea bao alilofunga la free kick dhidi ya FC Nouadhibou katika ushindi wa mabao 6-0. Alifunga bao la free kick, maana ni mzuri kwenye free kick, ni mzuri kwenye vichwa, anafunga pia magoli ya mbali, ana shoot guu lake la kushoto, ni mchezaji wa hivyo. Lakini kama haitoshi pia huyu bwana mdogo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha timu, playmaking ability, uwezo wa kupiga pasi. Uwezo ukawa na uwezo wa kuchezesha timu kama hauna uwezo wa kupiga pasi, au sio bwana Hussein?
No.
Na ndio maana takwimu haziongopi, ana assist 11. Hakuna mchezaji kwenye Ligue 1 ya Mauritania mwenye assist 11, ni yeye peke yake bwana mdogo huyu. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo bwana mdogo huyu ni fundi kwenye kutengeneza nafasi na kutengeneza assist kwenye kikosi cha AC Douanes. Lakini kama haitoshi, ni mchezaji mwenye ability ya kukokota mpira na kutafuta majibu kwenye safu ya ulinzi ambayo ina linda effectively kama ambavyo alivyofanya dhidi ya Tunisia. Ana uwezo wa kudribble dhidi ya wachezaji wawili, watatu, wanne, kujitengenezea space, kujitengenezea nafasi ya ku create shot na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuscore. Kwa hiyo ni mchezaji wa design hiyo, ana combination ya ability na talent na ni hard work ambaye inamfanya kuwa mchezaji ambaye anatazamiwa kuwa na balaa kubwa. Nimempendekeza huyu asajiliwe na Simba kwa sababu gani? Kwa sababu nimecombine vitu ambavyo anavyo vya kiufundi ambavyo vikija kuongezeka kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja anaenda kuinufaisha Simba Sports Club kwenye kureshuffle ile attack yake. Na of course ana miaka 19, bado yupo katika kikosi cha AC Douanes. Kuna vilabu barani Ulaya kadhaa vimeanza kuangalia namna ya kuexplore saini yake, lakini kama Simba wakiwa quick basi wanaweza wakafinalize deal na wakaweza kumsajili. Ni mchezaji mkubwa mzuri mwenye kipaji kikubwa na umri wake wa miaka 19, maana yake kiwango chake kipo kwenye kupanda kuliko kwenye kushuka. Kwa sababu mchezaji anapokuwa na miaka 28 maana yake huyu ana misimu kadhaa ya kuwa kwenye ubora kisha anaanza kushuka. Sasa imagine Chama mwenye 34 hayupo kwenye kupanda, Chama yupo kwenye kutoka kwenye alipo kushuka chini. Umeona bwana Hussein? Kwa hiyo tunatakiwa tumtafute huyu mchezaji mwenye miaka 19. Kwa hiyo kiwango chake kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kupanda, kama ambavyo tulimleta Emmanuel Okwi. Kadri muda unavyozidi kwenda anazidi kupanda. Huyu anaitwa Beyat Lekweiri.
Anaitwa
Beyat Lekweiri. Of course Mauritania wanaongea Kiarabu, ni Waarabu wale na wapo kwenye michuano ile ya Arab Nations, michuano ile ambayo inacombine mataifa ya Kiarabu, na ni mchezaji mwenye uwezo. Nafikiri watu wengi wanajua Waarabu wana uwezo, na Mauritania sio kwamba ni wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi. Ina maana possibility ya Simba kumsajili ni ipo. Ingawa nimetoka kusema kuna kipindi paka Ajax Amsterdam ilikuwa inamhitaji huyu bwana mdogo. Kwa hiyo tunabidi tuwe very quick katika kuangalia jinsi gani ya kuexplore saini yake, au sio?
Remember the name Beyat Lekoueiry ni mchezaji ambaye Dullah ametoka kukupa takwimu ambazo umeweza kuzisikiliza ama kuzifuatilia. Ni mtu sahihi ambaye anaweza kureplace nafasi ya Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, tukutane katika vipindi vijavyo. Ila usisahau kusubscribe kama bado, lakini pia bofya alama ya kengele pia ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale pindi zinapopandishwa. Hussein Salum kwa siku ya leo. Bye bye.